Usisahau mrembo.
Sasa ligi kuu Tanzania bara umetamatika hapa, Pamba Jiji dhidi ya Young Africans. Young Africans kutoka na ushindi wa goli 3-0. Tuko na Mchome, moja kati ya mashabiki wa Simba Sports Club ambaye huwa wananyooka kwenye mambo yao. Tuko naye hapa, ataeleza namna gani ambavyo ametazama kikosi hiki hii leo na ana nini cha kuzungumza baada ya kumwona Jonathan Ikangalombo, moja kati ya wachezaji wapa wa Young Africans, na hii leo amecheza katika mchezo huu. Mchome, mambo vipi
bana? Kwanza umenikosea. Sema shabiki wa kwanza kupanda ndege.
Shabiki
wa kwanza kupanda ndege.
Umepanda ndege?
Mimi nimekuja Mwanza kwa ndege na sijajutia nauli yangu.
Bwana, mbona wakina Kisugu washapanda ndege wanaenda Kongo?
Zile ndege za serikali. Nani shabiki aliyewahi kulipa hela yake akaifuata klabu mkoani? Mimi nimefuata burudani, siwezi kulipa ndege nikaja kuangalia mpira ovyo ovyo. Nimelipa ndege kuja kuangalia burudani, na hii ndio burudani inaoletaga.
Sio ya kwenda Arusha kwenda kuangalia mchezo dhidi ya Coast.
Mimi mechi za kushikilia moyo siziwezi. Mimi naangalia magoli ya ufundi, unamwona Aziz Ki alisivu mpira anachagua engo. Umeniuliza swali sijakujibu. Ikangalombo.
Ikangalombo anakuja mwishoni. Twende kwanza kwa namna ambavyo umekitazama kikosi hii leo na performance ya wachezaji baadhi ya Young Africans.
Yaani kwanza mi Yanga nimeizoea. Hii performance ni mbovu sana. Goli 3 Yanga, goli 3 ndogo sana. Yaani mi kwa nauli niliolipa hawajanitendea haki.
Hawajakutendea haki.
Yanga hajanitendea haki. Nimelipa nauli hela nyingi.
Angalau zingaza ngapi?
Kwa 7 8, Iendane na nauli yangu kaka. Nimelipa hela nyingi kwenye ndege.
Kuna chati ile iliyotembea kwamba goli 6 0 6 alafu anakuja kula mtu 2, anakuja kula 5. Kwa hiyo tulitegemea kwamba goli ndogo alafu ya tarehe 8 na kutegemea goli nyingi.
Unajua tukirudi ni reality. Yanga ni aina ya timu ambayo ina washambuliaji bora. Stephane Aziz Ki anaendelea kuonesha umwamba. Mchezaji mkubwa anaamua mechi dakika yoyote. Kaingia kipindi cha pili man of the match. Inaonesha kiasi gani amekomaa. Yanga ina safu ya ushambuliaji hatari sana mwanangu. Hatari vibaya mno. Yaani kuna watu hawaimbi afuamo. Kina Maxi Mpia Nzengeli hawaimbi.
watu
Hauwezi kuwaimba lakini ni hatari. Mwanangu, hii Yanga mimi nimeikubali na nitumie fursa hii tu kuwahusia jamani, tarehe 8 Mchome CG.
Haji uendi uwanjani?
Nikafuate nini? Aibu. Hiyo aibu.
Kuzomewa.
Sitaki. Maana Yanga wakitufunga Yanga wakitufunga wanatuzomea.
Mchome hivyo hivyo.
Utajificha.
Mimi najificha vizuri tu.
Utakuja jezi mbili.
Naangalizia nyumbani. Nyumbani sipapo. Nyumbani napo kwa sababu hichi kinachoendelea. Wewe angalia Ikangalombo anavyotembea.
Anza leo.
Niambie beki gani ana uwezo wa kumkaba Ikangalombo anavyotembea vile. Mwambie Clement ameshindwa kumkaba yule nani yule Zidane, mtoto mdogo atamweza huyu. Hatari. Hatari sana.
Kwa tuseme Young Africans wameenda kuongeza kwenye eneo la ushambuliaji, wameenda kuongeza kitu kingine ambacho wengi walitamani kukiona. Ikangalombo moja kati ya wachezaji ambao wameletwa na hawakucheza, lakini hii leo wameonesha kitu. Kuna namna ameongeza kwenye eneo la ushambuliaji.
Yaani Ikangalombo ni mchezaji mzuri na hata walivyofanya usajili niliamini ni swala la muda tu, swala la muda. Watu wanasema Ikangalombo kiwango kibovu ndio maana hachezi, Ikangalombo kiwango kibovu ndio maana hachezi. Lakini mimi nikiangalia leo ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana maarifa, anacheza vizuri. Yanga hawezi kufanya usajili mbovu. Ukiona mchezaji wamemsajili wameweka benchi, ni sawa sawa umechuma embe limekomaa lakini lina uchachu uchachu, unalivundika liive ili ulile kwa utamu. Ndio sawa sawa Ikangalombo amekuja na uchachu uchachu, kavundikwa kidogo, kaiva ndo katolewa kwa niaba ya kuwapa burudani. Oya, tarehe 8 mimi naogopa.
Umfananishe na Elie Mpanzu Kibi Sawala.
Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri pia. Kumdisi value sio vizuri. Mchezaji mkubwa ametusaidia. Ametusaidia mechi ya Azam. Elie Mpanzu alivyochoka.
Watu mlikuwa mnakula nyingi.
Elie Mpanzu alivyochoka on target tulikuwa hatuna tena. Kwa Elie Mpanzu mchezaji mzuri na akiamka vizuri na Kibu watasumbuana sumbuana kidogo. Na we sio sana. Watasumbuana sumbuana kidogo na mabeki wa Yanga, lakini kuwafunga bado.
Tumeanza kuona wachezaji ambao walikuwa hawapigi vichwa sasa hivi wameanza kupiga, nikimzungumzia Chama pamoja na Aziz Ki.
Aziz Ki Hamisa Mobetto mission tulomtuma ameshindwa.
Ameshindwa.
Amerudisha mpira kwa kipa. Yule jamaa ana talent ya mpira.
Yaani ule mpira wa Azizi sio wa mazoezi.
Sio mazoezi.
Yaani ile ni talent, anaweza kukaa nyumbani wiki saa 10, mechi saa 10, akaamka saa 9, akaingia uwanjani akafanya warm up na akafunga goli 3, 4, 5. Ana kipaji kikubwa sana Aziz Ki.
Kwa kocha mpya wa Young Africans, pengine kwa rotation ambayo amekuwa anaifanya, kuna namna inamlipa?
Yaani hii sio rotation, akitoka mtu akikaa mtu. Yaani Yanga ni usajili bora waliofanya. Yaani sio rotation. Yanga wanapumzisha wachezaji, hawafanyi rotation. Yaani anaangalia hii mechi tumpumzishe nani? Sio kwamba kiwango kibovu, tunampumzisha. Kwa ile sio rotation, wanapumzisha wachezaji wao. Wana wachezaji wakubwa ambaye anaweza kaanza Maxi, akaanza Muda, akaanza hapa. Unaona Pacome tuko naye kwenye benchi. Unaona Pacome quality yake amekaa benchi, amepumzishwa kwa niaba ya Dabi. Dickson Job amepumzishwa, anazima captain Bakari Nondo. Kwa hiyo unagundua kwamba Yanga ni aina ya timu yenye kikosi bora na kipana.
Kesho naenda kuona mchezo gani?
Kesho Coast itakuwa ni mechi tu ile ile.
Ile ile ambayo tumeizoea.
Matusi, refa tutamlaumu kama kawaida.
Kawaida tu vita. Twende kwenye mchezo wa dabi kwa kile ambacho amekionyesha.
Yaani dabi itakuwa ngumu lakini mshindi anajulikana.
Tushukuru.
Pamoja sana.